Watu tumetoka kwenye udongo, na mdogo wangu nimemzika mwenyewe kwa mikono yangu mahala hapa. Amefufukaje hivi? Hapana, hapana, hili ni tatizo na ulisi na hizo tanipeleka pabaya, kwa sababu nahisi huyu mtu anakuja kwa kisasi. Mke wangu sijui nimweleze, na je, nikimweleza atachukulia vipi? Hapaswi kujua wapi ulisi nikupata, maana wanawake wengine akishajua undani mwako, undani wako wote akiukamata, basi sio wa kwako tena, kwa sababu atakunyanyasa kupitia ule udhaifu wako. Sina amani, sina raha, sili silali.
Wakuu, wakuu, nimekuja.
Rudi, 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 rudi. Harakisha, kimbia, nenda ulikotoka, rudi, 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 kimbia, nenda kabla mambo hayajamwagika, kimbia.
Mama mchungaji.
Abe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni furaha yangu kubwa kukuona mama mchungaji, mwanamke ambaye umebarikiwa. Yaani nikikuangalia na uona utukufu wa Mungu kwako. Yaani umeumbika, mwanamke na sura nzuri, umejaliwa mume bora. Natamani kama ningempata mimi mume anayetenda miujiza, wagonjwa wanapona, waliokosa watoto wanapata. Yaani sitaki kuelezea miujiza ambayo anaifanya, ila sasa natamani angekuwa kwangu, maana hapa unaponiona sijawahi kuolewa, sina mchumba, sina mume na wala matarajio ya kumpata sina, na umri ndio unaenda. Yaani natamani uniambie ni kitanda kipi ulilala na ni ndoto ipi uliyoiota mpaka kumpata mume kama yule.
Wahenga walisema usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Wote tumwachie Mungu.
Endelea kuzungumza, zungumza.
Mwambie, mwambie, si mwambie.
Niongee nini sasa wakati tuko tunaongea mambo ya wanawake? Ha? Twende nyumbani tukaongee.
Mchungaji, hujapendezwa mimi kuongea na mkeo? Sisi ni wanawake, lazima tuzungumze mambo ya kike.
Urithi wa Samsoni kutoka kwa Mungu ulichukuliwa na Delila. Natambua kosa sio lako, mwenye kosa ninamfahamu huyo, hata usijali, nitamalizana naye. Tuondoke.
Ni mbali tulipotoka
Sana.
na ni mbali tunakokwenda.
Yaani hatufiki. Mpenzi, kwa nenda hapo nijisitiri kidogo. Maana siko safari hii.
Hali hii umekunywa vitu vingi mama. Lecho lecho. Ah, wanawake bwana hawezi kujikaza. Sisi wanaume ndo ile tunakaza ile nginja nginja yani. Lakini kwa nini ninapofika hapa nafsi yangu inakuwa kabisa inakosa amani?
Usiogope, najua unachokiwaza. Sijali, hicho kitu unachokiwaza ni kitu kidogo sana. Najua kwamba unijui na umeshtushwa sana na ujio wangu, lakini usijali, mimi nitakusaidia. Je, upo tayari nikusaidie?
Sasa wewe umejuaje kwamba mimi nipo nawaza wakati hapa nimekaa nipo peke yangu?
Vizuri sana kijana, lengo langu mimi ni kukusaidia. Kuna kitu nitakupa, lakini hicho kitu unatakiwa ukakiweke chini ya kocha analokalia baba yako.
Nafsi yangu inakosa amani kiasi kwamba sijui hata nielezeje. Sijui nielekeze mke wangu, nimwambie ajue nini kilichonikuta na ni nini kinasababisha mimi nina pesa nyingi. Ni mafumbo. Yaani sio kila mwanaume unayemuona ana pesa na nini ukafikiri huenda anapata kirahisi.
Kitu mkubwa mume wangu jamani.
Baby, tayari ushakuwa fresh smart.
Tayari mpenzi. Poa.
Sema nini mke wangu? Mimi waga nikifika mahala hapa, mazingira haya kiufupi, ninapokuwepo mahala hapa
Kuna nini?
sijui hata nikuelekeze nini mke wangu. Yaani najisikia mwili wangu kama unasisimka fulani hivi, yani kila ninapofika mahala hapa kabisa hivi. Sijui shida ni nini, sijui kuna tatizo gani wala hata si.
Kutakuwa kuna milo ya miongo hapo. Kuna watu na unasimuka tu mume wangu, basi kuna kitu. Unajua mume wangu sasa hivi umekuwa tajiri. Kila mtu anakuinda. Alafu kuja kuangalia hapa ni karibu na nyumbani kwenu kule. Kwa hiyo unaweza kukuta kuna watu wanakuchezea mchezo mume wangu. Usipende basi kuja. Turudi basi kama vita tuondoke huku.
Sikiliza mke wangu, mimi na mambo ya kichawi waga siamini, yaani siamini sana mambo ya kichawi, mambo ya kishirikina kwangu hapana. Nina imani ya kwamba labda pengine ninapopita hapa, kwa sababu ni porini na labda nakuaga na uoga uoga nini.
Wewe unaogopa mapori?
Mimi kama kweli unaogopa kweli kuna kitu, maana umesema ni damu inachemka, yani unakuwa unasisimka sisimka. Mume wangu hapa sio pazuri. Kweli nakwambia. Kama unajisikia hivyo sehemu sio kabisa. Hata mchungaji anasema hivyo, yani ukipita sehemu unasikia nywi nywi nywi. Ah ah.
Lakini hata hivyo mimi babu aliwahi kuniambia kwamba ukipita sehemu kaona kuna mandhari ambayo yako tofauti ndani ya mwili wako, basi labda lazima kutakuwa kuna majini au kuna mambo.
Ndiyo mume wangu, kuna majini hapa bwana.
Mke wangu, usinipeleke huku, twende zetu nyumbani.
Tupishe njia hapa.
Mi ni mwanaume bwana, naogopa kitu gani?
Ah, wewe jamii. Nikitoka hapa mimi nakimbia na kuacha. Au sio na wasiwasi bwana.
Nitakutumia mpaka mwisho wa malengo yangu.
Mke wangu, mimi sasa sio mtu wa kawaida kama ilivyo siku zote.
Nalijua hilo.
Maana tangia nilivyouza ile nyumba, basi wewe mwenyewe unaona maisha tunayoyaishi hapa ni tofauti na maisha ambayo tulikuwa tunaishi kipindi kile.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo naona mali zangu zote sio zangu na wewe pia.
Zetu ndo nakushangaa tunasema zako. Hasa kwa kitu chetu chote. Nyumba yetu, gari letu, yani kila kitu chetu wote.
Safi tu.
Yeah.
Sasa kuna mahala ambapo leo inabidi niende kwa niaba ya biashara zangu, kwa sababu nimepita muda mrefu sasa, nimepumzika kwa muda wa kutosha, so ukajisahau sana.
Hamna. Okay.
Kengele imepigwa muda mrefu sana mke wangu, najua na stori zimekuwa zimenoga.
Sijajua ni nani ambaye anagonga huko.
Sijajua, ngoja nimuite Angel. Angel!
Abe dada.
Njoo fungua geti, kuna mtu huko.
Aya, sawa dada. Karibu.
Asante. Bila shaka ndio nimemkuta.
Kwani we nani?
Mimi ni mgeni wake na nimeagizwa na bosi wangu hapa. Kuna maagizo nataka nimpe.
Yupo, lakini subiri kidogo nikakuitie.
Sawa, haina shida.
Sawa. Bosi, kuna mgeni wako hapo nje, anasema kuwa ana shida na wewe, ana maagizo na wewe kutoka kwa bosi wake.
Sawa, kamwambie aje, mpitishe.
Sawa. Karibu, pita ndani.
Asante.
Mgeni mwenyewe ndio huyo hapa.
Sawa.
Karibu mami. Karibu mgeni. Karibu mgeni.
Asante, asante pia.
Haya, karibu. Wewe mpenzi, wewe kuacha ongea na mgeni.
Haina shida.
Haya, karibu. Karibu hapo.
Shangazi,
Niambie mwanangu.
karibu sana.
Asante. Nimefika bila shaka.
Ulipajuaje hapa kwa?
Unaambiwa binadamu atakunyima kula, lakini sio maneno.
Anyway, karibu.
Asante sana. Mwanangu,
Naam shangazi.
najua leo ujio wangu unakushangaza sana.
Haswa?
Niko hapa kwa niaba ya bosi wangu. Bosi wangu ameniagiza na ananiambia ana shida na wewe ofisini kwake kesho mapema sana.
Bosi wako?
Ndiyo bosi wangu.
Kwani bosi wako ni nani?
Bosi wangu ni Chalido na ana shida na wewe muhimu sana na anahitaji ufike kwa wakati.
Chalido?
Ndiyo Chalido. Mbona kama una mashaka? Vipi, kuna tatizo na wewe Chalido?
Chalido na wewe mpoje?
Nimekwambia ni bosi wangu na kwa ufupi sina mengi ya kukwambia. Ila nakukumbusha tu, hakikisha bosi wangu hawezi kujua kwa namna yoyote ile kwamba mimi na wewe ni ndugu ama tunafahamiana. Zingatia hilo. Nikutakia wakati mwema.